Tukielekea mahakamani ni kuwa aliyekuwa mkurugenzi wa makavazi ya kitaifa humu nchini Mzalendo Kibunjia na maafisa usimamizi wa asasi hiyo wameshtakiwa kwa ufujaji wa shilingi milioni 441. Kibunjia alikamatwa hapo jana na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi yani EACC pamoja na washukiwa wengine watatu na akakesha katika kituo cha polisi katika jumba la Integrity Centre kabla ya kufikishwa katika mahakama ya Milimani kwa tuhuma za ufisadi hii leo. Huu hapa mseto wetu wa taarifa kutoka mahakamani.
Mzalendo Kibunjia, Stanvas Ongalo ambaye ni mkurugenzi wa idara ya masuala ya wafanyikazi na usimamizi, afisa wa idara ya habari, mawasiliano na teknolojia Oliver Okinyi Rabuor, Wycliffe Odhiambo Ongata na Oscar Mwaura wakiwa mbele ya hakimu mkuu Victor Wakumile.
You used your office to improperly confer a benefit of 441 million 392 and 75 shillings as salaries and gratuity to persons purportedly employed by the National Museums of Kenya. Is it not or not true?
Your Honor, not true.
Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, washukiwa wanadaiwa kutumia vibaya pesa za umma kwa kuwalipa mishahara wafanyikazi hewa ambao baadaye walihamishwa na kupandishwa vyeo kwa kidaiwa kuwa wafanyikazi wa makavazi ya kitaifa.
This is where Pontius Pilate found himself when he was actually making a decision on Jesus Christ. Public interest. Your Honor, I actually urge you not to be convinced by that. Let these people be out. Like my client was actually not even summoned. He went yesterday. After seeing the press release, he took himself to EACC in the morning.
Your Honor, I would plead with this honorable court to consider favorable terms of bail for the first accused. For the reasons that the first accused is the government of, he has worked for the government of the Republic of Kenya for well over 30 years.
Akitoa uamuzi wake, hakimu mkuu Wakumile aliwataka washukiwa kuwasilisha stakabadhi zao za usafiri mahakamani na kutowasiliana na mashahidi ambao watatumika na upande wa mashtaka.
So the orders are as follows. Number one, each accused person may be released on a cash bail of Kenya shillings 5 million or a bond of Kenya shillings 10 million.
Aidha, kampuni zenye uhusiano na washukiwa hao pia zimeshtakiwa. Uamuzi kuhusu mwelekeo wa kesi utatolewa mnamo tarehe 2 mwezi Mei mwaka huu.
Number four, bond terms for accused number 4, 5, 6, 7, 3 and 8 are hereby consolidated.
Kwingineko, maafisa watatu wa chama cha ushirika cha Aimi Malu Kenya walioshtakiwa kwa kuilaghai kampuni ya East African Portland Cement shilingi bilioni 14.9 wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 kila mmoja.
The accused persons will further be supplied with copies of all witness statements, the charge sheet, and any other documentary evidence which the prosecution intends to rely on. And the case will be mentioned on 2nd of May before this court for pre-trial purpose.
Washtakiwa Julius Mutie Mutua, Pascal Kiseli Basilio na Alex Kialo Mutemi walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Bernard Ochoi na kukanusha mashtaka mbalimbali ya kupokea pesa kwa njia ya ulaghai kutoka kwa wawekezaji tofauti. Kesi hiyo itatajwa mnamo Mei tarehe 2 mwaka huu. Michael Mwandiga, Darubini.